Naitwa Mheshimiwa Rodrick John Ngoe, ni diwani wa kata ya Pamba. Mkutano huu wa mabalozi kwa ngazi ya wilaya una manufaa sana kwetu kwa sababu kwanza 2020 tuliahidiana kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, sisi kama chama tushikamane, na ukichukulia mabalozi hawa ndio roho ya chama. Kwa hiyo sisi tukubaliana nao kwamba jamani, tukifaulu, tukishinda vizuri kwenye uchaguzi huu wa jumla, tutakutana na nyinyi, tutapeana pongezi. Ni nafasi tu ya kupongezana kwa kazi nzuri walioifanya mwaka 2020 kwa uchaguzi ule mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa hiyo hamna jambo kubwa zaidi kuliko hili, lakini ni kuimarisha chama. Chama chetu, unajua tuna tabia ya kukutana kutana na kujipongeza baada ya kufanikisha. Angalia miradi ya Chama cha Mapinduzi inavyofanywa kwa nchi nzima, namna Rais wetu Samia Suluhu Hassan anavyosimamia miradi ya maendeleo. Pamoja na kuwa tulimpoteza rais wetu mpendwa, lakini yeye alikuwa makamu wa rais wakati ule, na miradi yote inayoendelea aliyoiacha marehemu imeendelea bila kusimama. Angalia standard gauge, angalia SGR, angalia Magufuli Bridge. Yaani miradi mikubwa mikubwa yote haikusimama. Sasa tunakutana hapa tunajipongeza kama wana CCM kwamba kweli serikali iko mikono salama. Sasa kama iko mikono salama, basi tunywe, tule pamoja, tufurahi wote. Amani imetamalaki baada ya Chama cha Mapinduzi kusimamia ulinzi na usalama wa wananchi wao. Kwa hiyo sisi tuseme tu hatuna mengi sana hapa, isipokuwa tunajipongeza kwa kazi nzuri inayofanywa na serikali iliyoko madarakani.
Na huwa mnafanya kwa mwaka mara ngapi mikutano ya aina hii?
Sisi huwa hatuna mwaka mara ngapi, huwa tunaamua tu kufanya ili mradi tu tumejisikia sasa, tumeona serikali imetembea vizuri na wananchi wake. Tukiona imetembea vizuri kama hivyo, tunaitana, tunasema jamani, tukutane, tuangalie, tufanye tathmini pia ya serikali yetu inafanya nini, kwa sababu sisi ndio wenye duka. Sasa hawa watendaji wa serikali na wengine wote huwa wanakuja kuchukua maelekezo kutoka kwetu. Kwa hiyo sisi hatuna muda maalum, muda wote tukisikia tu sasa kuna kelele, hasa kuna kelele ya DP World. Unaona sisi tunataka kupiga mwingi, tutengeneze sasa mabadiliko kwenye nchi, lakini unapoyatengeneza haya mabadiliko watu wengi wanalalamika kwa sababu mabadiliko wengine hawakuyazoea. Na ukiangalia sasa vyama vya upinzani ndio vinavaa koti la mikataba, utafikiri wao huo ndio wanasimamia mikataba yetu. Sasa sisi tunakutana hapa tunajadiliana namna gani serikali hii tuangalie na kuishauri ifanye nini kwenye haya mambo ambayo ni mtafaruku kwenye nchi yetu.
Yubox TV.